Unajua maisha ndugu yangu, hauwezi jua adui yako. Na ni mtu alikuwa anatumika mu vya ma ONG za popoli. Kwa Champagne alikuwa anamwambia sana hizo juu ya hizo kazi. Hapa nyuma nyuma kabla kwanza hivi hii ya ngufu ya mtokee aliangukaka Bujumbura. Siko napita na nani na Champagne ile sana shuka tu mungari Makigobe akaanguka.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, hapa tunazungumza na Belami Muka. Majuzi kati alikuwepo huku kwetu kuja kufanya mziki na mwisho wa siku hapa tunaongea naye kutokea huku ambako kuna msiba. Bana, simu yetu inaunganisha moja kwa moja na Uvira hiyo hapo. Bana kaka, habari yako?
Salama ndugu yangu, sijui kule.
Sisi tunamshukuru Mungu japo tuna majonzi makubwa kumpoteza ngwiji wa mziki ambaye ni Mr. Gave.
Yeah.
Sijui hupo maeneo gani?
Kwa mimi kwa sasa niko Uvira tu.
Upo Uvira. Na kipindi ambacho uliweza kupata taarifa ya msiba ulikuwa sehemu gani?
Kipindi si ilikuwa ni usiku, kwa sababu usiku hatukuwagi na vitidi ya kutembea sana kwa sababu ya mji wetu. Nilikuwa niko nyumba. Na alikuwa yuko na bo, mimi habari ilinikuta kunyumba kwanza. Na nilipigia simu. Kwa sababu simu ziliita nyingi sana. Nikajiuliza mbona simu yangu haitagi sana hivi. Ya inatambuka mipaka sasa. Simu nyingi ziliita sana za nje za watu. Ya vile. Nikasema inaonekana kuko kitu kwa sababu mtandao ulikuwa unazingua. Nikasema acha nitafute mtandao mzuri nipige simu niulizie kwa ili kutafuta tu mtandao. Sadi wao ndo akanipigia, nasikia Gavi alikufa. Sasa sikuwa na confirmation kama ni kweli au sio kweli. Nikasema hapana, acha nipigie kwao. Nikampigia mdogo wake. Nikampigia mdogo wake akakuta akapokea simu iko nalia. Akasema kaka yake anakufa. Alikuwa anatoka ile alikuwa yuko anatoka Mkeremesi. Ni sehemu ambayo tunaona perform kila siku hapo. Kila siku ya sita na ya Mungu. Alikuwa yuko anatoka Mkeremesi, yuko anashuka akaanguka. Yaani kushuka kwa pikipiki, anashuka ashuke kwao kwa sababu pikipiki inabakia kwa juu. Ile eneo kulikuwa kuna njia ya kushuka pikipiki. Akaanguka, watu wakamlogota na kumwasha kwa maombi. Sasa walifikisha kwa maombi, pofu ikaanza mtoka mkinywa. Akasema hapana, inaonekana hii sio ya maombi. Akawa ina hospitali. Lakini sasa walifika kwa hospitali, madaktari pekee wakasema hapana, mwafika na mtu hapa anaisha kufa. Ndio kurudisha tu mwili kupale kabisa. Kesho nakia tilo morgue. Na ya vile me avant ya kufa tulikuwa tunaongea naye. Yeye alikuwa anasema yuko anaumwa tu typhoid na estoma. Lakini sidhani kama estoma inaweza kuwa mtu ghafla ya vile kuanguka na kufa au typhoid. Bon, selon mie naweza tesi kwa ni vya mikono ya watu. Donc ndio vilikuwa vile jana. Saa hii asubuhi ndo tuliambiwa kumorgue. Kumorgue tunachunga ratiba ya kujua kisi familia itaongea juu ya kuzika na vingine.
Aliacha watoto wangapi? Aiza wake wangapi?
Alikuwa ayawaka toka azaliwe. Vile vya makiki ya kumtandao, ile mikiki za kumtandao, ile vya na Brianna. Ndio tu ya kumtandao tunajua hapa sana. Lakini alikuwa ayawaka wala
Na ratiba yenu nyie kama wasanii labda kukutana na kuweza kumshindikiza mwenzetu inakuwaje hapo Uvira?
Yaani kwa sasa hivi nisikudanganyi, kwa sababu kila mtu kichwa kingali kina mulumani, kila mtu angali anaishiwa. Kwa sasa hapa niko tunashilia si wawili tu. Hatuyajua hatani. Yaani hatuyaongea hata si wasanii kwanza kwa wasanii na hatuyakutana shie wote fasi moja.
Labda kwa
Donc kila mtu angali tu.
Labda kwa fununu ambayo unaisikia kwa familia unaweza kazika labda lini?
Bon, mimi siwezi nikadanganya kwa sasa kwa sababu mtu angali anawekwa kumorgue na iko na familia za mbali. Donc wenye watezi penda wakuye kwa kutana kumsiba ile vyote. Siwezi jua, lakini hawezi kutambuka siku tatu. Kwanza hata mbili sidhani, lakini.
Sawa, hapa tupo na mtangazaji mwingine, labda anaweza kawa na maswali ya kukuuliza.
Za hizi kiongozi.
Niendeleaje?
Afadhali hivi kwanza.
Na pole kwa msiba.
Ndio, asante, tushapoa.
Yeah. Hivi Mr. Gave alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na mvutano na wasanii wengine?
Mvutano ulikuwa zamani. Mvutano ulikuwa, lakini tulikalaka chini tukaongea, si wasanii kama wasanii. Nikizani kwa kipindi picha zilivumaga sana, tulichakaga tukanunua kambuzi ketu tukakutana tukafanya ile kikao, sababu kwa vitu vyenye vilikuwa viko sawa, unaelewa. Lakini hakuwa mvutano kusema eti kwamba kunasababishia vita kupigana vile ya serious sana, ilikuwa ni kikazi, lakini vile yetu ya usanii tu, usiposti mwenzako, yani usisupport mwenzako kifupi bia hivyo. Lakini sio ile mvutano kwamba mkikutana mtasalimiana, mtaongea, mtachangia, haikuwa hivyo.
Okay.
Lakini tena kile kikao mimi ndo nilikiandaga, nikasema hapana, nikampigia Gavi, tukakutana mimi, Shiliani, Profesa Mairo, tukakala chini na wengine wenyewe walikuwa, tukaongea, mimi nikasema yangu, yeye akasema yake, kila mtu akasema yake. Donc tulikuwa tutakuwa poa, tutaenda sehemu nini, yo, vile vile. Unajua maisha ndugu yangu, hauwezi jua adui yako, na ni mtu alikuwa anatumika mu vya ma ONG za popoli. Kwa Champagne alikuwa anamwambia sana hizo juu ya hizo kazi. Hapa nyuma nyuma, kabla kwanza hivi hii ya ngufu ya mtokee, aliangukaka Bujumbura. Liko napita na nani na Champagne. Ile sana shuka tu mgari Makigobe akaanguka. Champagne alimtia mgari mbio kupeleka kwa hospitali.
Kwa hiyo mara ya kwanza alianguka kwenye gari, mara ya pili ameanguka kwenye pikipiki na ndo safari hiyo hiyo.
Unaona? Ile ya kwenye gari walishukaga sana, anashuka na ndo akaanguka. Hiyo ya pikipiki nayo alikuwa ishashuka, anaanza enda kwao sasa, akaanguka mjini, ndio akamlogota.
Ulisema alikuwa anatokea wapi? Kipindi anaanguka kwenye piki.
Alikuwa anatokea Kermesse, alikuwa anatokea Mkermese. Mwenye ananiambia sasa vile vya Kermesse ni Dr. Olinga. Sidhani mkiona maposti zenye niliposti hapa juzi, kwa gramu alikuwa pale podium kukia kututozea hela. Mimi na yeye tulikuwa tunaimba hapa juzi juzi tu hapa hivi, tunapita siku kama ni tano tulikuwa na ule daktari ni meneja wake tuseme.
Okay. Okay.
Unasikia
Hivi Mr. Gave ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu labda ama alikuwa na mazoea ya kwenda hiyo eneo ambayo alikuwa anatoka siku hiyo?
kufanyaje?
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mazoea ya kuenda sehemu ambayo alikuwa anaitoka siku hiyo.
Ndio, ni mkermesi. Kermesse yani ni baa ambayo inafunguliwa kila mwisho wa mwaka, kila mwaka tuseme. Inafanyaga miezi 3 hivi au 4. Kermesse. Donc wasanii wengi wanaimbaga pale, wa nje, wa ndani, wanalipaga, wanaenda wanaburudisha. Hiyo.
Kwa tuseme alikuwa toka kuburudisha.
Sasa akuburudisha, alikuwa anatakiwa aburudishe. Sasa kisi yeye daktari aliniambia alikuwa anatakiwa aburudishe. Akawaambia hapana, hata anasikia kama vile sauti inakatika. Unaona? Akasema hataimba. Na ndio ilikuwa muda wake kutoka kwenda. Inaonekana labda mule ndio alianza jisikia mbaya. Akaona arudie kunywa. Akisema so ya.
Okay, mmechukua hatua gani nyinyi kama wasanii wa hapo Uvira?
Wasanii wa Uvira kwa sasa hii hatuyakuwa na hatua yote, ndio hatuyakutana. Mtu alikufa jana usiku, jana wa saa 2 hivi. Unaona? Sasa kwa sasa hivi wasanii hatuyakutana sie wote. Kila mtu sasa niko hapa. Niko kwangu na niko na Shiliani. Kwa tuko tusie wawili hapa. Na kila mtu angali manake yani ni kama vile ndoto, kama mzaa yani.
Yeah.
Kila mtu angali anashangaa.
Na pia una kipi cha kuongea kuhusiana na huo msiba ambao umetukuta wa ghafla? Maana tuliona pia status yake ya mwisho ilikuwa ni saa 10 mchana ya jana.
Yeah. Mimi cha kusema labda kila mtu yuko na njia yake. Unaona? Kila mtu yuko na njia yake, na labda Mungu alikuwa mchagulia hii ndio itakuwa njia yake. Na ndio ilifikia vi. Na kingine naweza nikasema tunapoteza mtu mkubwa sana zaidi mu industry yetu ya muziki ya Uvira, muziki ya Kongo, ya Bembe tu zote pia. Tunapoteza kichwa kikubwa sana. Tunapoteza talanta kabambi sana, donc tunajutia sana kweli. Tuko na manunguniko makubwa sana kumpoteza Mr. Gave. Makubwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na nyimbo mbili zenye zilikuwa preview to record naye. Lakini Lakini hivi vikosa vinaisha vyote mjia sasa.
Pole sana.
Donc ndio ndugu yangu.
Tumependa sana kwa muda wako kiongozi wangu.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana.
Labda swali la mwisho kukuuliza ni kwamba vipi ushaongea na wasanii wa huku kwetu labda kuweza kuwapa taarifa?
Wasanii wa huko simu zilikuwa zinapiga, lakini walikuwa wananipigia jana usiku ile mida ambayo taarifa ndo inaingia mbali. Nilikuwa siko poa, nilikuwa siko poa kabisa. Kwanza afadhali sana hivi. Sikuwa napokea simu ya mtu.
Neno la mwisho la kuweza kumuhaga aweza kumshindikiza ndugu yetu.
Sikuwa napokea. Neno la mwisho ni Mungu tu ampokee kule kwenye anaenda, na imani si wote kule kwenye anaenda itakuwa ni kwetu. Juu si hatuko wenye hapa kwenye tu. Tuko wapitai. Mwenyezi Mungu ampokee na amlaze mahali pema. Basi.
Asante sana. Basi sawa, kitakachoendelea basi uweze kututaarifu, maana na sisi tunatamani kujua kinachoendelea huko kwenu.
Salama ndugu yangu, hana shida.
Haya, shukrani sana kwa muda wako.
Ndio, ndio.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na kaka yetu Belami Muka huko DRC kuhusiana na huu msiba ambao upo mezani. Maana umesababisha walio wengi kuwa kwenye majonzi makubwa, na sisi kama Sadi TV tunaendelea kuzungumza na ambao wapo huko. Inasemekana kwamba mara ya kwanza aliweza kudondoka akiwa akitoka kwenye gari, na mara ya pili ndo hivi amedondoka na mwisho wa siku ameweza kutuacha. Basi Mwenyezi Mungu hailaze roho yake mahali pema peponi, maana tunayo masikitiko makubwa kumpoteza kiongozi wetu wa mziki hapo Uvira. Bana, kitakachoendelea basi nitaweza kukuletea taarifa ya moja kwa moja. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.